Mimi naitwa Johnson James, ni sabari wa timu ya Pamba. Kwa siku ya leo tuko na machache ya kuweza kushare nanyi kuhusiana na timu yetu ya Pamba jinsi inavyoendelea na maandalizi yake kwa ujumla kuelekea ligi ya kwanza. Kimsingi ambacho tunatakiwa kukizungumzia kwa siku ya leo ni kwamba tumepata msaada wa vifaa vya michezo kwa timu yetu. Kwa maana kwamba tumepata vifaa kama jezi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lengo langu la kuwaita hapa ni kuelezeni kwamba ni vitu gani ambavyo tumepata. Kwanza kabisa tumepata jezi tutakayotumia katika msimu unaokuja wa ligi daraja la kwanza, za nyumbani na ugenini. Kama kawaida, asili ya Pamba huwa inatumia jezi za rangi mbili, rangi ya kijani pamoja na rangi nyeupe. Kwa hiyo tumepanga kwamba rangi ya kijani itatumika kama jezi ya nyumbani, vile vile rangi nyeupe itatumika kama jezi ya rangi ya ugenini. Lakini pia tumepata socks, shin guard, mipira, koni za bakuli, koni za sahani, koni za njano, koni nyekundu na viunzi. Hivi vifaa hivi tumevipata kutoka kwa aliyekuwa kiongozi wa timu ya Pamba, Alim Albai, baada ya kuona timu inafanya vizuri. Na yote haya yamekuja baada ya kuona maandalizi ya msimu huu ni zaidi ya yale yalikuwa yakifanyika kwa misimu mitano iliyopita. Kwa hiyo akaamua kwa namna moja ama nyingine aweze kuisaidia klabu ya Pamba ili iongeze morali kwa wachezaji na kwa viongozi pia, kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao ambayo walijiwekea, kuhakikisha kwamba Pamba inapanda kurejea ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Pamba tunamshukuru sana ndugu Ali Mwalibai kwa msaada wake wa vifaa kwa timu yetu ya Pamba, na tunashukuru kwa sababu tulikuwa na upungufu wa vifaa hivyo. Kwa hiyo tuombe wadau wengine ambao wanakoshwa pengine na jinsi maandalizi ya timu yetu ilivyo waweze kufika kuendelea kutoa support kwa vitu mbalimbali, kwa sababu tunakabiliana na changamoto katika mambo ya kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo tuwaombe wale ambao wanawiwa kusaidia timu ya Pamba waweze kuja pengine kuweka mkono wao. Lengo ni kuhakikisha kwamba timu ya Pamba inarejea katika ligi kuu Tanzania Bara msimu unaokuja. Na kwa msimu huu hapa tumeona TFF wameweka utaratibu kwamba katika kila kundi zitapanda timu mbili. Kwa hiyo tunayo haja ya kuongeza juhudi za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba timu yetu sasa inarejea ligi kuu Tanzania Bara baada ya miaka 17. Na yote haya hayawezi kufanyika bila kuwepo na umoja na ushirikiano kwa wapenda michezo. Kwa hiyo ni ombi letu kwamba watu tushirikiane katika hili kuhakikisha kwamba na mkoa wa Mwanza nao unakuwa na timu zaidi ya moja katika ligi kuu Vodacom Tanzania Bara.
Tumemwona Ali Alibay amekuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana katika soka kwa upande wa mkoa wa Mwanza. Na ameenda katika vitu baadhi ikiwemo swala la Juma Nyange na kadhalika. Hizi taarifa ama tetesa kwamba Ali Alibay huenda akatarajiwa kurudi katika swala la uongozi kwenye klabu ya Pamba, kwanza zina ukweli ukijumlisha na ile ambalo amelifanya pia leo?
Kwa nilivyopewa maelezo na uongozi wa timu ya Pamba Sports Club, halihusiani na yeye kurudi katika uongozi. Unajua Ali Mwalibai ni mmoja kati ya viongozi ambao wanawiwa kuona maendeleo ya soka yakisonga mbele. Tukumbuke kwamba Ali Mwalibai ni mmoja kati ya viongozi ambao amepigana ligi daraja la pili iliyokuwa imeondolewa imerudishwa. Kwa hiyo ni jitihada zake tu za kuhakikisha kwamba soka la nchi hii linasonga mbele kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuhusiana pengine kwa kuleta vifaa hivi na kuhusishwa pengine na kurudi katika uongozi sio la kweli, kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa Pamba kwa msimu uliopita. Kwa hiyo hana muda mrefu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na mabadiliko ambayo ameyaona anaweza akaja akafanyika, kwa sababu hata mwaka bado haujamalizika. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili la kuleta vifaa halihusiani moja kwa moja au halihusiani kwa lolote na kurudi katika uongozi wa timu ya Pamba.
Kuna wadau wowote ambao labda pengine walishafanya kitu kingine kama hiki kabla ya Alim, na mipango pengine ikoje kwa ajili ya kuwafuata wale watu ambao ni wakubwa kwa soka la Mwanza kuweza kusaidia klabu ya Pamba?
Tuwe wazi kwamba mpaka sasa hivi hakuna kiongozi yote au mtu yoyote ambaye alikuwa ameshaonyesha nia ya kusaidia chochote katika klabu yetu, bali kwamba kuna kamati ambazo tuliziteua kuhakikisha kwamba wanatafuta msaada wa kuweza kuisaidia timu yetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo zipo barua zimeshasambaa kwa wahusika na majibu bado hatujapatiwa. Lakini msingi wa kufanya yote hayo ni kuhakikisha kwamba timu ya Pamba inapata kile inachostahili ili iweze kufanya vizuri katika ligi daraja la kwanza. Unajua ligi daraja la kwanza ni ligi ngumu na inahitaji uwe na vitu vya kuwashawishi kwanza wachezaji wajitume wanapokuwa uwanjani ili muweze kupata pointi nyingi zitakazowawezesha kurudi katika ligi kuu. Kwa hiyo mipango ya kutafuta wadhamini wengine inaendelea na wapo watu wameteuliwa kwa kushughulikia hilo. Nadhani mambo yatakapokuwa tayari basi tutawajuzeni waandishi wa habari ni kitu gani ambacho kimefanyika na wangapi wamekubali kuisaidia klabu ya Pamba kuelekea ligi daraja la kwanza.
Ukiachilia mbali hili la Alimu kuweza kuchangia vifaa kwenye klabu ya Pamba, zipo taarifa pia mtaani ambazo zinazungumzwa kuhusiana na kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo Mathias Wandiba huenda akatafutiwa kocha mwingine, kwa maana yeye ataenda kuwa kocha msaidizi. Hizi taarifa pia ukiwa kama msemaji tuthibitishie kama zipo, na kama hazipo pengine kuna nini labda pengine kwenye hili.
Mathias Wandiba ni mmoja kati ya makocha wenye uzoefu na uwezo mkubwa sana katika soka. Kitu ambacho nachoweza kusema katika hili ni kwamba klabu ina mpango wa kumpeleka aliyekuwa kocha mkuu wa timu hii, nikimzungumzia Salmini Kamau, kuongeza elimu yake katika ukocha. Kwa hiyo tutabaki na Mathias King Wandiba. Sijapewa maelekezo mengine zaidi ya hayo, lakini ninachokifahamu ni kwamba Salmini Kamau anakwenda kuongeza kozi nyingine pale alipo. Anatakiwa aongeze zaidi ili awe pengine mwalimu anayeendana na ushindani wa soka la kisasa. Kwa hiyo mipango ya kuleta kocha mwingine bado haijafikiwa au bado halijajadiliwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba Salmini Kamau atakwenda katika course ya kuongeza pengine elimu yake katika masuala ya soka zaidi.
Pengine hujapata taarifa zote kutoka kwenye uongozi kwamba kwa hiki kipindi ambacho Kamau ataondoka labda Mathias Wandiba atasaidiana na nani, au kuna mtu atakuja atakuwa juu yake atakuwa kocha msaidizi. Hamna taarifa kama hizo?
Makubaliano tangu awali ni kwamba kocha Mathias Wandiba awe kocha mkuu. Kwa linki ya cheti alichokuwa nacho inamruhusu kuweza kufundisha timu yetu ya Pamba kwa msimu huu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ataendelea kuwa kocha mkuu, lakini pia tunaye kocha wa makipa Emmanuel Kingu ambaye tupo naye katika timu. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote au kama kutakuwa na mabadiliko ya benchi la ufundi, basi nadhani ni utafika wakati nitawajuzeni wanahabari, lakini kwa sasa kinachoendelea ndio hicho.